Shughuli za ukataji miti na uzoaji mchanga zimeharibu mazingira katika kaunti ya Kajiado na kuchangia hali ya ukame katika maeneo mengi. Japo madhara ya ukame bado yangalipo,wakazi sasa wanashirikiana kupanda miche ya miti kutaka wakazi wahusishwe kwenye mafunzo ya kutunza mazingira.
Huku nchi ikiendelea kupata mvua ya masika baada ya ukame uliokumba baadhi za kaunti, wanamazingira kutoka Planet Plus wamejitolea na kufanya uzinduzi wa upanzi wa miche zaidi ya 200,000 kaunti ya Kajiado. Vijana hao wakiongozwa na Sara Nipikutai amesema kuwa kuna haja kubwa ya vijana kujihusisha na zoezi ya kubadili athari za hali ya hewa nchini.
Ile generation ilikuwa imekuja mbele yetu ili haikukuwa makini sana kwa kutunza mazingira. Hao ndo wanajulikana kwa kukata misitu yetu, kwa kuharibu misitu yetu, lakini sisi wenye tuko saizi tuko bado na miaka ya kuishi. Kwa hivyo itabidi tumetunza mazingira yetu ndio hata ile miaka tutakuwa kwa hii ardhi tuendelee kuishi kwa uzuri.
Tunapanda miti pia kulingana na serikali vile ilisema kuwasaidia serikali ku achieve the 15 billion tree cover na pia ku increase the forest cover from 10% to 11%.
Ni katika shule ya wasichana ya Nalepo Taigong eneo la Kajiado ya Kati ambapo mwalimu mkuu pamoja na wasimamizi wa bodi wamekumbatia zoezi hili na kueleza umuhimu wa kulinda mazingira licha ya changamoto zinazokumba kaunti ya Kajiado.
Upanzi wa miti ni muhimu kwa maisha ya mtu, ambayo tumeona janga la njaa, janga la ukosefu wa mvua ambayo ilikuwa Kajiado County muda tu mfupi iliyopita. Tunaomba watu wengine wote tuingie tujaribu kupanda miti mahali tuko.
As we are all aware, Kajiado is a semi-arid region and the water that is supplied to the school comes from a private investor, so therefore we incur a huge water bill. We do pray that in future we can partner with other people who can come and sink for us a borehole, and with that we would have enough water for the girls and for the trees.
Tungependa kuomba wakazi wa Kajiado County tuendelee kupanda miti na tafadhali tuache ukataji wa miti. We have to conserve the environment, and our main mission is to restore our environment and to be able to mitigate the effects of climate change.
Trees are source of rain. When we plant them, we get a lot of rain, and let's conserve them. Let's not cut down trees, because when we cut them down, we'll be destroying our environment.
Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.